Toka Mtume ameondoka duniani, toka hijiria ile wakati anahama Mtume Maka kwenda Madina, mpaka sasa tuna mwaka 1447. Hiyo wewe una sikiliza mpya hiyo. Hiyo mpya. Hiyo hatari kwa wanatoa hutuba hana hiyo, wala imamu hapa wenu hana. Mpya 1447 Hijiria. Mtume akaishi duniani miaka 63. Mpya hiyo wewe una. Ukaenda katika surati Sijda, Allah anasema akhera kwangu siku moja ni sawa na miaka 1000. Yaani ukiwa akhera kwake siku moja ni miaka 1000. Sasa tunapiga hesabu, Mtume ameenda akhera mwaka 1447. Pigeni wenyewe, Mtume akhera ana siku ngapi? Naomba majibu. Maana yake Mtume toka ameondoka akhera ana siku moja, hazijatimia mbili. Mahesabu hayo ya akhera hayo. Sasa ukichukua umri wako uliyekuwa nao ukiupeleka akhera, maana yake wewe hujazaliwa, alafu unafufuliwa, unafanya madhambi kuliko ya watu waliopita. Inna lillahi, ngoja sijasikia, inna lillahi. Hiyo mpya ulikuwa una. Sikiliza kisa hichi cha mwisho namaliza. Kuna mama mmoja wakati wa Nabii Daud alizaa watoto wawili. Msikilize vizuri hiyo, namaliza leo, sikawii leo. Leo sikawii leo, hali yangu sio nzuri, sikawii. Huyu mama, wale watoto baba yao akawa ameondoka duniani, hawa watoto wakawa mayatima. Katika kutafuta riziki, siku moja akawa ameamka, amebeba sifuria, amechukua na kitambaa ameweka ndani ya sifuria, anaenda kuwatafutia watoto wake riziki. Wakati anaenda kuwatafutia watoto wake riziki, wale maskini matajiri wale watoto wake, wale watoto wayatima, matajiri wapo na wanahela. Kabla hajatoka hajafika mbali, akaja mwewe. Akaja mwewe akachukua ile sifuria akaondoka nayo na kile kitambaa akapotea naye. Huyu mama akaenda na kwa Nabii Daudi akamwambia Nabii Daudi, hivi Mungu gani huyu anakuwa na Mungu ambaye hana huruma na mimi? Ina maana Mungu wako hajui kama nimefiwa wewe? Hajui kama Mungu wako mimi sina riziki, natoka kwenda kutafuta riziki. Anamtuma ndege. Kwani yule ndege aliumbwa na nani? Sikaumbwa na Mungu wako. Anamtuma ndege, anakuja kuchukua sufuria ambayo naenda kuwatafutia watoto riziki. Mungu wako ana huruma. Nabii Daudi akamwambia, ondoa tatizo, Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Akasema inakuwaje? Mungu anajua na watoto yatima, Mungu anajua watoto wangu hawajala, nachukua sufuria natoka kwenda kuwatafutia riziki na kitambaa, anamtuma ndege, anakuja anachukua sufuria, mimi nitaenda kutafutia nini riziki? Kumbe wakati yule ndege anafanya vile, baharini kuna wavuvi. Wale wavuvi ngalawa yao imetoboka, wimbi linakuja linajaza maji. Yule ndege alivyokuja akawaona wale wavuvi, akaachia ile sufuria, akaiachia mpaka kwenye ngalawa ile. Wavuvi wakaidaka, wakawa wanaitumia ile sufuria kutolea maji ndani ya ngalawa, wanachota maji wanatoa ndani ya ngalawa. Wakati huo wavuvi walishawekania wakisema, hapa Mungu akituokoa basi mali yote tuliyokuwa nayo tutaipeleka kwenda kuwapa yatima. Swala ala nabii. Ndege kaenda kaiachie ile, wavuvi wakachukua wakawa wanamwaga maji, ngalawa ikakaa sawa, wakachukua kile kitambaa chao cha nani kilikuwa kimekatika, wakashonelea, ikawatoa mpaka nchi kavu. Wakatoka wakasema tunataka kwenda kumtafuta nabii wa Allah, Nabii Daud. Siku wanafika kwa Nabii Daudi, wanamkuta yule mama na watoto wake yatima pale. Wanamwambia tumetumwa sisi, tumekuja hapa.
Tuliweka nia, tulikuwa baharini, tukaweka nia hali tuliyekuwa nayo, laiti tungekufa, tukamuomba Mola wetu atuokoe. Kile baada ya kutoka, mali yote tutakayokuwa nayo tutakuja kuwapa yatima. Swala ala nabii. Wanafika kwa nabii pale, Nabii Daud anasema basi umefika sehemu nzuri na imekuwa vizuri, umewakuta watoto mayatima wako hapa. Ikachukuliwa mali yao wakapewa pale. Nabii Daudi akamuuliza mama, akamwambia vipi, unasemaje? Mungu ana huruma au Mungu hana huruma? Yule mama akasema Mungu ana huruma. Swala ala nabii. Nakuja kwako wewe uliyekaa hapa msikitini, Mungu ana huruma. Allah anatuhurumia. Alafu angalia Mungu alivyokuwa fundi, katumba yeye, hatukujaza fomu, uhai anatupa yeye, hatujamsaidia, akatupa na wanawake, raha tunapata sisi, akatuambia salini, mkifanya ibada, mkija kwangu na wapeni pepo. Alafu sisi tunamwambia sikiliza, umetuumba wewe sawa, hatuswali, tunazini, tunafanya luka umuluti, na wewe utufanye chochote na tutaonana baada ya kufa. Allah anasema swadakta, hakuna matatizo, hakuna matatizo. Kasema maneno makubwa sana mdogo wangu. Huyu ni tajiri ujue. Huyu kijana mdogo lakini tajiri, mimi simuwezi. Haki ya Mungu hela anayo. Hana shida huyu mdogo wangu huyu. Hebu angalia, na anatoa mali zake katika kupigania dini ya Allah. Wallahi wa billahi. Haki ya Mungu Huyu kijana huyu. Kwao wewe ukienda kwao, mimi nimeenda kwao mara moja, sirudi tena. Mimi nilikuwa mpakani, Ramadhani yote inaisha mimi siko hapa. Nilikuwa mpakani mwa Msumbiji na Mtwara. Watu wa Mtwara wote wanajua nilikuwa Mkunya, sijui Mkwedu. Huko mimi nilikuwa nafanya mikutano, wanapiga wanajeshi, wanafanya patrol mpakani. Wamenivamia sehemu moja, wakaniweka pale, wakaniambia wewe shehe nani? Kabla Mazinga. Akamwambia basi endelea. Wananijua. Haki ya Mungu, kuna balaa huko. Ramadhani yote imekwisha. Ni kawaida yangu mimi kila Ijumaa ya mwisho kuja hapa kuwaombeeni dua nyinyi na kuniombea mimi dua. Leo kuna watu mmeswali hapa, mnataka kutoroka sasa hivi kukimbia. Hapa mpo hapa. Ibilisi anakuambia wewe Ramadhani imeisha. Ukikaa kumsikiza huyu shehe hana lolote, ondoka nje. Haki ya Mungu Yaani nyinyi wa kushindwa kuniombea dua nyinyi, hebu semeni nyinyi. Nyinyi wa kushindwa. Huyu hapa mmemwona huyu. Huyu kijana anaitwa Swahili, muulizeni. Huyu mimi wakati nakamata Mwanza nilikuwa naye, kanikimbia. Huyu kanikimbia huyu, haki ya Mungu Huyu kanikimbia huyu. Anasema je, ningeacha kukimbia nani angekuja kutoa habari kwamba umekamatwa? Huyu hapa. Wallahi wa billahi wa tallahi, Muislamu yoyote anayemaliza kuswali akakaa chini akasikiliza maneno ya Allah, Mwenyezi Mungu huwa anakusamehe madhambi yako. Tumuombe Allah atusamehe madhambi yetu, tuseme wote amin. La mwisho, nataka nikuombeni kabla hamjaondoka, kila mtu ajitahidi kuyahifadhi maneno aliyoyasema Sheikh Othman kwenye hotuba. Ni maneno muhimu sana katika maisha yako. Utazini mpaka lini? Utafanya mabalaa mpaka lini? Mpaka lini? Juzi mmemsikia Diamond juzi anahojiwa, anasema mimi toka nimeanza kuswali mwaka wa 3 na swali mfululizo, swala haijanipita. Haya, kuswali mara kila siku mfululizo swala haijakupita ndio nini? Mabalaa unayoyafanya yanasababisha swala yako haitokubaliwa. Swala utakapoisali vema inakukataza kutenda maovu. Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno aliyosema kijana wangu ni makubwa sana. Tumuombee dua Mwenyezi Mungu ampe afya yeye pamoja na sisi.
Amin.
La mwisho, nataka nikuombeni, ni kawaida yangu. Ni kawaida yangu kila mwaka Ramadhani ikifika kuchangia nyumba yetu. Nyumba yetu imependeza. Wallahi tena nyumba imependeza. Wallahi wa billah. Kuna mtu alikuja akafanya haya mambo.
Hivi tunashindwa kumwombea dua? Kuna watu wana hela Buguruni hapa hawezi kufanya haya mambo, wako hapa hapa. Kuna mtu katoka akaja akatengeneza msikiti. Hebu angalieni, ukipeleka sijda chini na yeye anapata, wewe ukiswali na yeye anapata. Ametutengenezea hivi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuletee mtu mwingine atumalizie juu msikiti wetu. Semeni inshallah. Matajiri Buguruni mpo, hizo hela mtaacha kama alivyoacha wenzenu. Mtaacha hizo hela kama alivyoacha wenzenu. Wenzenu wameacha. Hivi ndio vitu vya kufanya. Wallahi wa billahi na hapa, kama nasema uongo, Mwenyezi Mungu afute amali yangu. Nimekwenda sehemu moja Mkunya ndani kabisa, wallahi wa billahi, msikiti wa Makuti, mvua imetukuta mwezi wa Ramadhani, tumesujudu ndani ya msikiti, kuna maji wallahi, na ndani ya msikiti, msikiti wa Makuti, na watu wana hela, wana hela, haki ya Mungu, hela wanayo. Hela nyewe mtapeleka wapi? Hebu niambie nyewe hela mnapeleka wapi? Mimi sawa, mimi sina mimi. Haya nyewe mliokuwa nazo hela mnapeleka wapi? Semeni mnapeleka wapi hizo hela? Mnapeleka wapi? Watu wananunua magari, watu kila siku wanaoshana magari kwenye Facebook. Waislamu amenunua gari la bilioni 2, bilioni 3. Wewe unatutisha gari sisi. Hiyo gari unayetuonyesha ina oili, inapimwa maji, ina kiti cha dereva, ipo gari inapaki msikitini, haipimwi oili wala maji. Mnaijua wote hiyo gari? Inapaki msikitini, silence hiyo, haipigwi starter. Hiyo haipigwi starter hiyo. Tairi zake watu. Akipokea mbele mfupi utaenda umeinama. Akipokea mrefu utaenda umeinuka, mpaka makao yako yasubiri kiyama. Jamani, kweli au sio kweli? Ndio, hiyo ndio gari unatakiwa ujiandae nayo. Acha na hizi gari hizi sijui bilioni hizo gari. Haya, ngoja nikuulizeni nyinyi, wote mna akili timamu. Allah anawasifu, anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayati liulil albab. Nataka nikuulizeni nyinyi, kufa na uhai chenye uhakika kitu gani? Hamtaki kujibu? Narudia tena, kufa na uhai chenye uhakika kipi? Kufa kuna uhai kuliko uhai. Kifo, kufa kuna uhakika kuliko uhai. Uhai wako wewe na mimi hauna uhakika. Kifo kina uhakika. Kifo, wote tutakufa, wote. Kafa mtume, kafa mtume. Allah, wewe sio mchezo kusifiwa na Allah, si mchezo. Hakika mtume ana tabia, kasifiwa na mwenyewe, kafa. Wewe ulishasifiwa, unabaki wewe Buguruni ya kwako hii, wewe kufa kuko pale pale. Sasa Allah anaangalia unakufa akhera unaendaje? Wewe una milioni 100 benki, una milioni 50, wewe hujawahi kumpa Mungu hata elfu milioni 2. Wewe na kiama foleni, alafu kiama foleni mnajua haishi. Nyewe wengine hamjui, ngoja nikupe historia yake hapo, sikiliza. Kiama maana yake siku ya kusimamishwa, ile ikipigwa parapanda ya kuhesabiwa, tutakuwa tumefufuka wote, kitawakuta hai kitawakuta. Alafu fikiria waliyekufa toka Adamu, Hudun, Swalehe, Luthi, Ibrahim, Ismaili, Isihaka, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa na Bwana Mtume Muhammad. Umma wote huu utakuwepo kiama. Alafu unaitwa wewe Habibu Othman Mazinge, taal, njoo, tunataka utueleze duniani baada ya kubalehe ulifanya nini. Unapita unaanza kutoa maelezo. Wewe siku hiyo uogopi? Wewe unaenda kufanya mabalaa siku hiyo, wewe uogopi wewe kwamba kiama umma utaonyeshwa mabalaa unayoyafanya? Hata hiyo uogopi wewe? Wewe uogopi? Pita Ustaz Mazinge, ilikuwaje sehemu fulani ukwenda kufanya neno la Allah? Naambia Allah sikuenda kwa sababu nilikuwa sina mafuta, matajiri walikuwa na hela zao hawakunipa. Ambia kaa pembeni.
Haya, na wewe uliyekuwa unauza sokoni, tuambie siku ile uliuza 300, msikiti ulikuwa pale, ilikuwaje ukutoa 100? Unatoa maelezo gani? Wewe unatoa maelezo gani? Wewe uliokaa hapo unatoa maelezo gani? Wallahi wa billahi tutafufuliwa, wallahi wa billahi tutaulizwa. Umeuona mshipa huu? Wewe Athumani, wewe una umeona mshipa huu kati ya mgongo na shingo huu hapo? Kila mtu anao. Umeuona huu? Huo umewekwa hapo ni memory card. Unarekodi kila kitu unachokifanya. Memory card kama unaweka kwenye simu, ukaweka nyimbo, ukaweka video na nini. Hiyo yote tunaiga. Memory card hii hapa kaka. Hiyo ogopa kaka. Unamchukua mtoto wa watu, memory inachukua tu taratibu. Unampeleka sehemu inarekodi tu. Unampeleka loji inarekodi tu. Unamwambia zima taa na yenyewe inarekodi, kamwambia zima taa. Yaani kila kitu kiko recorded. Kila kitu kiko recorded. Allah ndio anasema siku ya kiyama kila mtu atapewa kitabu chake ya kusoma. Kitabu kimetoka wapi? Kiko recorded. Malaika wanakishuhudia na wewe siku hiyo utakishuhudia. Alafu inafika Ijumaa ya mwisho ya baada ya Ijumaa ya kwanza, Allah amekupa nafsi, akakupa umri, akakupa uhai, ukashindwa hata kutoa 2000 kwa ajili ya dini ya Allah. Wewe umekula hasara. Wewe umekula hasara. Wallahi wa billahi. Wakati narudi mimi nimelala njiani polini. Gari mimi na gari bovu, huyu ana gari nyingi, ana gari nzuri. Hataki kunipa hata moja huyu. Sijui tutaendaje peponi namna hii huyu. Gari mimi limenizimikia, haki ya Mungu, gari langu limenizimikia. Saa 8 usiku polini. Lakini Allah anatisha wewe, haki ya Mungu wallahi wa billah. Nimerudi, nimefika kijiji, nimemkuta kijana, nikamwambia bwana nimeharibikiwa na gari mimi. Nimemwacha kijana kwenye gari. Akasema nani wewe? Wewe si Sheikh Mazinge? Nikamwambia naam. Makonde huyu. Nikamwambia basi hebu subiri. Akakimbia sehemu, akaenda akamwita fundi. Nyie Allah anatisha. Wallahi wa billah. Yule fundi namuuliza jina lako nani? Anasema mimi naitwa Mazinge. Haki ya Mungu wallahi wa billah. Naitwa Mazinge, mimi kwetu Tabora. Nikamwambia Mazinge yule mhubiri unamjua? Hajanijua bado hapo. Akaambia yule sinasikia yuko huko anafanya vitu vyake. Hajanijua. Nikamwambia sio yuko huku, ni mimi. Nimeharibikiwa na gari. Aliponiangalia kweli akanikumbatia, mashaallah. Akanichukua mpaka kwenye gari. Wallahi tumekaa masaa 3 anatengeneza gari mpaka imepona. Natoa pesa nampa, akanipa aya. Aya gani? Anasemaje? Intansurullaha yansurukum. Anasema atakayemnusuru Mola wake na yeye atamnusuru. Asema Sheikh, nimekuja kunusuru na mimi naomba nusura kutoka kwa Allah. Nikapiga kiki mimi nikaondoka. Wewe subiri nusura kutoka kwa Allah. Wewe si maskini. Wewe umekaa hapo si maskini wewe. Kuna mtu analala nje hapo. Hapa kuna mtu analala nje. Wote kama huna nyumba hapa umepanga. Siku ya kiyama unavutiwa maskini. Huyo maskini toka dunia imeanza mpaka inaishwa. Maskini wa kwanza toka dunia kuumbwa mpaka inaisha. Anaitwa Nabii Isa alayhi salam. Anaambiwa tuonyeshe Nabii Isa kiwanja, hana. Tuonyeshe chumba ulichokuwa unapanga, hana. Tuonyeshe ulipokuwa unalala mlimani. Huyo ndio maskini wa kwanza toka dunia imeanza mpaka itaisha. Wewe humu wewe mradi unalipa kodi, wewe sio maskini wewe. Wewe hela unayo. Kuna watu watasingizia ugonjwa, analetwa Nabii Ayubu miaka 18 yuko kwenye kitanda, anapita malaika Jibril anamsalimia, salamu alayka ya Ayubu. Ayubu amebana. Ya pili kamtolea kimya, ya tatu kamtolea kaitika. Anamuuliza vipi nimekutolea salamu? Anaambia wakati unatoa salamu kuna mdudu alikuwa anakula kwenye ulimi wangu, nilishindwa kutoa salamu kwa sababu sikujua ule mdudu kama ishapata riziki. Alipomaliza ndio nikaitikia salamu. Niliogopa siku ya kiyama. Sikiza maneno haya. Niliogopa siku ya kiyama nikikutana na Mola wangu ataniuliza kwa nini ulitikia salamu ukamkosesha kiumbe wangu riziki. Ilivyoisha nikaitikia. Wewe unaweza? Wewe unanisikiliza hapa, wewe unaweza wewe? Wewe acha funza mbu. Mbu ushakula na mke wako, mmekaa nje pale mnakula story, Mbu kaja mwi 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 mwi, kazunguka pale akatua mbu. Acha Ayubu, mbu nakupa mfano mbu, alafu aingize mlija wake chui, atakoma. Kwa nini ametua? Atakoma. Kwanza ulivyokuwa na roho mbaya wewe, hujui kama huyu kiumbe wa Mungu. Kwanza utapiga, baada ya kupiga uamini kama kafa, utasigina kabisa mpaka itoke damu. Mbu. Ayubu amefanya subira, ameumwa kafanya subira. Kama nasema uongo sema wewe Mazinge muongo, sema. Sijawahi kuongopa mimi, sio kawaida yangu. Vijana wote wananijua, wote wananijua wote, sijawahi kuongopa. Niliongopa siku moja tu Mwanza, na Mungu anisamehe. Nilikuwa huyu baada ya kunitoroka huyu, wamekuja polisi pale, ndo akasema wewe Ustaz Mazinge, nikamwambia sio mimi. Hiyo kweli niliongopa, na hii nilijifunza kwa Nabii Ibrahimu alipovunja sanamu akasema sio mimi, kavunja yeye akasema niuzeni sanamu. Akaja mtu mmoja akasema Mazinge ni huyu huyu. Nikakamata nikapigwa sana, nusu ya kuuawa. Waliyekuja kunijeruhi, waliyekuja kuniokoa wale askari wa kutoka Zanzibar, watoto wa Kipemba. Wallahi wabillahi. We acha bwana, we acha. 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 Pepo haina kazi kuitafuta, lakini pepo ina muhimu kuitafuta. Toeni mali zenu. Sisi wasemaji tupo. Mimi mniombee dua tu nife kama walivyokufa wenzangu walipigania dini ya Allah. Basi wewe mimi hata nikiwa tajiri, haya ndio sasa mimi ndio na magari yote yote, ndio magari yote ya Dar es Salaam, gari la Othman Michael, sijui la kina Diamond, la kina nani, haya yote umenipa Mazinge, haya umenipa leo, kesho nimekufa, ndio nini hii? Ndio nini sasa? Haya, sisemi msiwe na magari, nunueni magari mazuri, lakini toweni kwa ajili ya Allah. Allah fundi, Allah anatisha. Nataka nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kila aliyebaki hapa na tutaondoka pamoja, Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yaliyopita na madhambi yaliyotangulia. Wote semeni amin. Nataka niwachangishe, nataka niwachangishe kwa ajili ya Allah. Anayeona Allah na mdhulumu, natoa ruksa dakika moja ainuke. Wewe nenda mwambie Allah, naona sasa mpango wa kwanza kunidhulumu umekaribia, kwa hiyo mimi naanza kutoka. Toka. Sio mimi nianze alafu unakimbia. We toka tu. Achana na wale wahuni. Kuna wahuni wengine wanasema, oh, yule Mazinge kazi yake kuchangisha tu msikitini. Hasa mimi nifanye kazi gani? Yaani mimi niache kuchangishia msikiti? Niache. Yaani mimi niache kuchangisha msikitini mpaka nakufa? Nitachangisha. Wewe ukilalamika ukiona mimi nafanya vibaya, kufa. Mimi nachangisha. Najua iko siku Allah ataangalia mambo yangu, afu ataangalia mambo yenu. Hivi hawa siku ile hawa waliswali hawa kweli hawa? Mnaletewa sala zenu wote. Wote hawa. Mwingine alikuwa anafikiria Simba imefungwa juzi, mwingine anafikiria nini, naambia nyinyi wote swala hamna. Lakini kilichokuokoeni hiki tu. Haki ya Mungu tu. Nani kaswali hapa wakati anatuswalisha hajafikiria lolote? Anyoshe mkono hapa. Aseme mimi wakati anatuswalisha Michael nilikuwa simfikiria lolote, nafikiria kufa, nafikiria na mtume na Allah. Nani? Subutu. Lazima litakuja jambo. Allah hiyo angalia, anajua umeswali. Allah anasema uogopeni moto wa jahannam, lau kwa kutoa sadaka kwa yatende. Na Allah anaweza akatupa pepo dunia nzima na asipungukiwe na kitu chochote. Mfalme wa wafalme, bingwa mabingwa, Allah anawajua waliyekufa, anawajua watakayekufa leo, na anawajua waliyekuwa makaburini. Allah anaweza kutusamee madhambi waliyekuwa makaburini, waliyekuwa matumboni, na sisi na wale ambao hawajafanya madhambi akatusamehe. Allah hapungukiwi na kitu chochote. Tunamfanyia nini Allah? Nyewe waja wa Allah, tunamfanyia nini Allah? Hebu kila mtu aakti hapa, namalizia. Kila mtu aekti amekufa. Eti umekufa hapo ulipo, eti umekufa. Fanya wamekubeba, wamekupeleka makaburini, wamekufukia, uko kwenye mwanandani, Alafu watu wanaondoka, unasikia nyayo zako, alafu anateremka wale aliyekuwa akiwasema shehe, tunaomba utueleze hapa kabla hujafa, siku mbili zilizopita au dakika 10 iliyopita, tunaomba utueleze duniani wewe Allah umefanyia nini kabla ya kufanya mahesabu. Hebu kila mtu afikirie hapa mahesabu gani? Hebu fikiria wewe, fikiria. Siku nzito sana, siku ya kufa nzito. Nzito. Hakuna siku ninayoihofia mimi ndugu zanguni. Hakuna siku ninayoogopa mimi, siku ya kufa peke yangu. Unakufa peke yako, unaacha wenzio wako sokoni, unaacha wenzio kama kuna mechi wanaenda kucheza, unaacha wenzio kama kuna balaa wanaenda kufanya, wewe unaenda kukutana na Mola wako siku ya kwanza kaburini. Na siku hiyo hujui kiama lini. Si nimekupeni habari ya Mtume hapa, kiama lini hujui. Basi unashindwa hata kutengeneza maisha ya kaburini, kutoa sadaka. Sheikh kasema ukitoa sadaka anakuja mtu aliyependeza anasema nitakaa na wewe mpaka mwisho wa dunia. Hajafafanua tu huyu. Sasa sikiliza, yule malaika wa kutoa sadaka, yule wa adhabu anakaa pembeni, yule anayekuadhibu. Anakuja malaika yule aliyekuwa anapokea sadaka, anasema huyu hapa adhibiwi mpaka kiyama, kwa sababu alichokiacha duniani kinafanya kazi kwa Waislamu. Wanaingia msikitini, wanatawadha, alijenga choo huyu, alifanya hivi, kwa hiyo amali yake inaendelea, kwa hiyo huyu hafai kuadhibiwa. Swala ala nabii. Naomba tusome klasi moja, alafu nataka nipate watu wenye kumpa Allah 20,000, watu 10 tu leo. Na naomba mliyekaa mlangoni hapo asiondoke mtu, tunamaliza pamoja. Tukimaliza na mimi niombeni dua. Na wiki tunaondoka, wiki tu. Mimi sasa hivi mtu wa porini, mjini porini. Haki ya Mungu huko. Huko kuna watu, kuna balaa huko, kuna maswali huko unaulizwa mpaka unaona raha. Haki ya Mungu. Kuna jamaa mmoja amenipiga Luka 4:43. Yesu anasema siku ya kiyama hamna kuoa wala kuolewa. Afu akanipiga aya katika surati Nisa. Mungu anasema Waislamu wakifufuka wataoa. Akaniambia inakuwaje huku tunaambiwa kiyama hatuoani, alafu Qur'ani inasema nyinyi mtaoa siku ya kiyama. Jibu dogo tu. Angalia nilivyo, hebu angalia ni mapito yangu, nisikilize hapa. Nikaambia sawa, Yesu hajakosea. Yesu kasema siku ya kiyama watu hawaowi wala hawaolewi. Sasa nikamuuliza, sasa wewe mbingu na ardhi zinatetemeka, kuna harusi, watu watafunga harusi, wewe kiyama mbingu na ardhi. Wewe hujamuelewa Yesu alikuwa sawa, ila sasa kiyama kikipita watu wataoa. Nikapiga Ufunuo 22:9. Yesu ana bwana harusi, mke wake amewekewa na mbingu siku ya kiyama atakuwa na mke wake siku ya kiyama. Nikamwambia umemuona Nabii Isa? Kwa sababu hapo mlitaka kumuua akaacha kuoa, kwa hiyo mkewe amewekewa siku ya kiyama. Haki ya Mungu, yani raha. Alafu huko hamna polisi, huko hamna polisi, huko hamna. Sijui umeanza una chini chini, mara najaribu najaribu, wamekukamata kwambia twende ukajaribu, huko hamna. Haki ya Mungu, huko hamna kabisa, hamna, safi kabisa. Wallahi, katika kutangaza dini ya Allah, muulizeni mtoto Simon huyu huyu. Mimi nimekwenda jela hii ilikuwa sijaielezea hii, lakini nitakuja kuieleza hii, wote mtalia nyie. Nimepanga siku kuja kuielezea hapa, wote mtalia nyie. Wallahi, tupiganie dini ya Allah, na Allah hawezi kusema uongo, atatuokoa na moto wa Jahannam. Na nataka nikwambieni leo, Waislamu tukikosa pepo ya Allah, basi hakuna binadamu yoyote atakayeingia peponi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na mabalaa, tuseme amin. Al-Fatiha. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Kufa sio lazima uumwe. Kufa sio lazima uumwe. Muda ukifika na uzima wako, safari yako sio lazima uumwe. Naomba watu 10 Mwenye kumpa Allah 20,000 tunatoa kwa ajili ya nyumba yetu. Hii nyumba tumejenga wenyewe. Wenyewe wanaona tulivyofikia. Wallahi wa billahi tutakuwa wezi wa fadhila sisi viongozi wa hapa, kama hatujawashukuru nyinyi tutakuwa wezi wa fadhila. Mmefanya kazi kubwa na Allah atatulipa wote siku ya Kiyama. Semeni inshallah. Kwa nini asitulipe? Wakati huo hivi kuna mtu hapa ana uhakika wa kufika miaka 50 mbele hapa? Nani ana uhakika hapa wa kufika miaka 50 mbele? Anyoshe mkono kwamba mimi miaka 50, alafu wewe unakaa miaka 50 watu wanaswali. Usifanye mchezo. Kaka yangu wa kwanza, shehe wangu wa pili. Naomba watu 10, una 20,000 simama. 20,000 naomba watu 10. Othman Micheal, kwako sitaki 20,000, nataka unipe laki. Nataka unipe laki na Waislamu wakuombee dua. Simama, naomba mtu wa tatu. Simama, una 20,000, simama kwa ajili ya Allah. Kaka yangu wa pili, watatu anatoka wapi? Simama, una 20,000, simama kwa ajili ya Allah. Mnusuru Mola wako na Allah akunusuru siku ya Kiyama. Mtu wa pili, watatu anatoka wapi? Simama, 20,000. 20,000, simama kwa ajili ya Allah. Simama kwa ajili ya Allah. 20,000, simama kwa ajili ya Allah.